Basi katika nyumba kubwa vimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi ile iliyo njema. Basi katika nyumba kubwa vimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi ile iliyo njema. Zikimbieni tamaa za ujanani, mkafuate haki na imani, upendo, amani, wamwitao Bwana kwa moyo safi. Lakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Zikimbieni tamaa za ujanani, mkafuate haki na imani, upendo, amani, wamwitao Bwana kwa moyo safi. Lakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi.
Alimsongelea karibu siku baada ya siku na vishawishi vya kuhadaa sana. Kijana wetu mtanashati Yusufu aligairi, mimi niwezeje tenda wahili kwa kujua japo nimepewa mamlaka naye Potifa, siwezi kosea Muumba wangu. Kwa upesi akakimbia.
Zikimbieni tamaa za ujanani, mkafuate haki na imani, upendo, amani, wamwitao Bwana kwa moyo safi. Lakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Zikimbieni tamaa za ujanani, mkafuate haki na imani, upendo, amani, wamwitao Bwana kwa moyo safi. Lakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Zikimbieni tamaa za ujanani, mkafuate haki na imani, upendo, amani, wamwitao Bwana.
Magomvi.